Alright, karibu sana. Naitwa MC Kasib the Cable, cable ya kuconnect watu kupitia kwa entertainment. Leo nataka ni wa connect na ngoma ya Jux na Diamond inajulikana kama Olulufe Mi. Video ya hii ngoma imetoka tarehe 9, iko na siku 2 kwenye mitandao na iko na over 1.2 million views pale kwenye mitandao. Kama umeona hii video, hii ni video ambayo imefanywa kwa aina yake, imefanywa vizuri sana. Mm? Kuna yule mtu ambaye amewatch hii video ajui kitu gani ambacho kinafanyika ndani ya hii video. So mimi niko hapa hivi leo kukuelezea na kukuambia kile kitu ambacho kinafanyika ndani ya video ya Diamond Platnumz na Jux, wimbo ambao unajulikana kama Olulufe Mi. Kwanza hii video imedirectiwa na jamaa mkali sana ambaye anajulikana kama Fole X. Huyu ni director mkali sana, ametoa ngoma kalikali za wasanii wakubwa kubwa hapa Afrika. So Jux alimtafuta akasema kwamba mimi niko na ngoma na Diamond, nataka uidirect, na ameidirect vizuri sana. So nataka nikuelezee kitu ambacho kinafanyika ndani ya hii wimbo ama ndani ya hii video ya Olulufe Mi. Hii video imeshutiwa in a form of a film, kama filamu hivi, kama video hivi, kama filamu, na huyu director amecome up na kitu fulani ambacho ni amazing sana. Unajua siku hizi si kutoa tu video ati watu wa dance, watu waimbe, wanaweka ndani ya video mavitu nini nini, at least ndio ikuwe sawa sawa. Ndio maana fellow ama Fole X alicome up na idea fulani ya acting ambayo Jux na Diamond Platnumz waliitumia kwenye hii video, na hii video imefanywa vizuri sana. Kwenye hii video Diamond na Jux wameplay role kama watoto wa mfalme, watoto wa mfalme, vijana ambao wamezaliwa na baba yao ambaye ni king kwa kingdom fulani. Na kwa hiyo kingdom venye mnajua, we kama ni mtoto wa mfalme, we kama ni mtoto wa king na we ni mwanaume, hata kama we ni mwanadada, babako atakutafutia mtoto, babako atakutafutia mtu wa kumwoa. Umeona? Sasa baba ya Diamond Platnumz na Jux kwenye hii video ambaye ni king alikuwa ashawatafutia wasichana ambao Diamond na Jux watawaoa, unaelewa? Lakini Jux na Diamond walikuwa na wasichana ambao wenyewe wanataka. Wamesema kwamba sisi hatuwezi taka wasichana ambao baba yetu ametutafutia, tunataka wasichana ambao sisi wenyewe tumejitafutia. Tunakuja tunapata kwamba hapa hivi Jux ametafuta msichana kutoka Nigeria, msichana ambaye anajulikana kama Priski. Mm? Msichana ambaye walikutana naye kwenye mtandao Facebook wakachat. Sasa Jux anataka kwenda kumumeet, unaelewa? Na Diamond Platnumz amependa msichana kutoka kwa ile kingdom yao, kutoka nyumbani, mfanyakazi wao by the way, ule ambaye Diamond amempata. So unaona hii video ikianza, Jux ako na Diamond wamesimama hapo. Jux anauliza Diamond, "Bro, nifanye nini?" Diamond anamwambia, "I don't think kama hii ni right idea." Lakini Diamond anamwambia, "Follow your heart." Yaani Diamond anamwambia, mimi naona kitu ambayo nataka kufanya. Jux anaambia Diamond, mimi naenda bana. Naenda Nigeria kumeet dem wangu ambaye nimemeet naye Facebook ama kwenye mtandao. Lakini Diamond anamwambia, najua hiyo kitu si right. Juu baba yetu ashatutafutia wasichana, lakini follow your heart. So ikianza hivyo, Jux anatoka, Diamond anaamua kubaki kwenye kingdom, aenda angalie venye mambo iko hivyo hivyo. Hiyo ndio video iko. Kama hujaelewa hiyo video iko namna hiyo kabisa. So kama umependa hii video yangu, naomba usubscribe, naomba ulike, naomba ushare, mambo ikuwe fiti sana. Kama MC Kasib the Cable, kazi yangu ni kwa connect tu.